Soweto nani Komanda.
Ima. Ah! Hey, hey. Nimechoka waiya.
Wa usafiri mimi ningeshuka mbali, iendako mimi sina nauli na shangaa, niendako ni mbali na
Sasa mama, nimekutana na shemeji Shasta, kaniambia kwamba yani kanifokea sana mno kiasi cha kwamba nimeanza hata kuogopa. Kama unavyonifahamu mtoto wako mama, kama unavyonifahamu mtoto wako mama, nilimlalamikia sana Jackie na kumfokea kwamba amchukue mke wake amrudishe kwake ndipo aniite shemeji. Nikamwambia la sivyo nitakupoteza katika ulimwengu huu, lakini niliongea vile mamangu kwa hasira. Maana yangu ni kwamba wakikutana wao kwa wao, kwa sababu hata Doli mdogo wangu nikamwambia kwamba rudi kwa nani? Kwa mme wake. Lengo langu mama, wakikutana wazungumze kwa upendo. Lakini taarifa niliyokutana nayo leo na shemeji Shasta ni kwamba Jackie haonekani na siku ya 4. Maneno mamangu. Sasa hapa na shemeji Shasta kanifokea kweli kweli mama, kama mtoto mdogo. Lakini cha kushukuru Mungu nikajaribu kumtuliza na akanielewa. Je, hizi taarifa Jackie mama kupotea unazo?
Taarifa mwanangu mimi ninazo. Nimezisikia ila walioniambia wale sina uhakika nao, maana ni watoto wa mjini hapa, ni wa Mbeya. Ni wale wale, yani kila siku wanaoniletea maneno ya uongo. Kwani mimi siamini amini. Ila mwanangu, kwa sababu umekuja, mimi nimesikia hizi siku, nina siku 4 nimesikia hizi taarifa. Kwa sababu wewe umekuja, unaweza ukute kweli.
Mamangu, hii inauma sana kwa kweli. Ila mama, kama kweli shemeji yangu yatakuwa amempata haya yanayozungumzwa, aliyemfanyia hiki kitendo, sitamwacha salama mamangu. Kwa maana siwezi nikaruhusu mdogo wangu awe mjane au amkose mume. Hicho kitu siwezi. Na nilikuwa nafanya vyote vile mamangu ili tu mdogo wangu arudi kwake. Ndio heshima ya wazazi wetu nyie mnapopata. Sio watoto wakae tofauti tofauti mamangu. Hicho kitu sitakubaliana nacho.
Sasa mwanangu Ima, unajua mimi nilikuwa na wazo mwanangu.
Ndio mama.
Yaani mimi nilikuwa nafikiria hivi, tuende kwa mchungaji tukamuelekeza, anaweza kawa anazijua hizi mada hizi.
Ehe. Hata shemeji Shasta mimi mwenyewe mwambie hivyo hivyo twende kwa mchungaji, lakini hajanisikiza hata kunisikiliza. Kwa naomba mimi na wewe mamangu tuongozane twende kwa nani? Kwa mchungaji. Umetoa wazo zuri sana mamangu.
Sawa.
Hapa kidogo mama nimepumua.
Sawa sawa.
Mama, ngoja tumpigie mchungaji simu ili tujue yuko wapi. Ikiwezekana twende.
Sawa sawa mwanangu.
Haya mama.
Halo Ima.
Na mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, mko wazima?
Mungu ni mwema mchungaji, uko wapi?
Nimetoka kuangalia mahindi shambani, nipo huku njiani ndo narudi.
Sawa baba, tulikuwa tuna shida, tuko na mamangu hapa, kuna jambo tulitaka tuzungumze.
Nyumbani sitafika, tukutane mitaa ya gorofani pale penye nani mawe mawe pale.
Aha, basi sawa mchungaji, nakutegemea maana jambo ni lina usiriasi sana mchungaji.
Ndo na mimi nilikuwa nafuatilia tumaindi twangu hapa, ndo na basi tukutane hapo gorofani.
Basi sawa mchungaji, nashukuru.
Haya.
Okay.
Hii mvua hii isitukute hii.
Sawa mamangu, hata mimi pia nimepumua saizi.
Sawa sawa kweli.
Basi twende.
Haya twende.
Asante.
ya vituko, umbea, uchawi. Ndoa ya dunia ina machozi, vituko na ugulia. Ndoa ya dunia
Nimeshangaa. Jackie kapotea. Da.
Alafu mimi hiyo taarifa imenileta sijajua, yani sijui hata kidogo yani. Ila kwa machafu yote yaliyokuwa yanaendelea hapa zilinifikia. Kama tena kapotea.
Ndivyo mchungaji, hili jambo limekuwa kubwa. Siku 4 zimepita sasa, shemeji yangu haonekani na amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Nimekuja hapa kwa maana shemeji yangu yule Shasta tumeshindwa kuelewana mchungaji.
Mchungaji, mimi kwangu alikuja Mwashibanda. Lakini kuja kumwangalia Mwashibanda, nikaangalia nikakuta anafaa tu na wale mabinti waliokuja wale wagulugulu wale, nimechoka nao. Nikasema hapa ni uongo. Lakini alipokuja hii leo, hapana, nimeona jambo limekuwa ni kubwa mchungaji. Tumeona tuje. Tumekuja tumeona tuje kwako tushauriane ili swala linakueje. Maana mimi mwenyewe ni yani mimi mwenyewe siko sawa kabisa mchungaji.
Ah, kweli shetani yupo kazini. Shetani yupo kazini. Haya mambo hivi, yani nikianza kutafakari ni nini kinachoendelea kwenye huu ulimwengu wa pale kanisani, hadi tumefikia huku. Sasa tufanye hivi, inabidi nimtafute Chechi Boy na Shasta tuongee hili jambo, tuone wao watachukuliaje, alafu ndo nitawapigia simu.
Mchungaji, Shasta tena ninavyokuambia hivi mchungaji, kanipa masaa 3 ili mdogo wake awe amepatikana kulingana na maneno nilikuwa nimezungumza mchungaji.
Kwani umezungumza maneno gani na Shasta hadi imekuwa hivi?
Mchungaji, Shasta nilimkoromea sana. Isitoshe, naye Jackie nilimkoromea mno. Sasa akiunganisha matukio jinsi nilivyoongea na Shasta na kupotea kwa mdogo wake Jackie, kabisa hukumu imekuja moja kwa moja kwangu kwamba mimi ndiye niliyempoteza Jackie.
Sasa cha kufanya, bado Shasta ni muelewa, anamjua Mungu vizuri, amesoma Biblia. Hilo mliokuwa mmekoromeana ilikuwa ni bahati mbaya imetokea kwa Shasta. Shasta mimi namjua. Sasa ngoja nyie mrudi, nitawapigia simu. Mimi nitajua jinsi nitakavyoongea na Shasta.
Amina mchungaji.
Ngoja nimpigie Shasta, nitaongea naye, tutakutana naye, yataisha, alafu tusaidiane wote kumtafuta huyo Jackie.
Mchungaji, na mvua hizi na juu hivi, na mvua za mwaka huu zinanyesha sana. Huyu baba ameenda wapi baba mkwe wangu huyu jamani? Hata kama tunakwazana yanaisha, inauma. Inauma baba. Mwe.
Mama, tumtegemee Mungu yupo. Ngoja niombe kwa kuwa mchungaji ametupa wito, niombe ili Mungu awe pamoja naye kwenye yupo. Hatujui yuko wapi, lakini Mungu amlinde na kumsimamia. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu uliye mbinguni, tunasema asante kwa kila jambo linalotokea. Mungu uliye mwema, nami ninakwenda kuvunja kila maagano yote ya kishirikina juu ya shemeji yangu Jackie. Ninaliinua jina lako juu ya shemeji yangu Jackie. Mlinde huko aliko, e Mungu uliye mwema. Kamlinde Mungu wemu, kamlinde Mungu wa Yesu, kamlinde Mungu uliye mwema. Jehova, damu yako Yesu Kristo aliye hai, maana ulimwaga damu msalabani, ulisema imekwisha, nami namweka Jackie mkononi mwako. Mungu kamlinde, Mungu kamponye.
Oh, na, na. Oh. Ingekuwa usafiri mimi ningeshuka mbali, iendako mimi sina nauli na shangaa, niendako ni mbali, napambana hapa baridi kali. Oh, na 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 na. Ndoa ya dunia, ndoa ya dunia, ndoa ya dunia yatafika mwisho. Ona
Andre.
kila kitu kina mwisho.
Amina sana. Habari za kazi?
Safi. Sasa Andre, Andre, nataka nikutumia hapo kwa Alex.
Yeah. Mhm.
Kufika kwa Alex,
Aha.
kuna tetesi za chini chini zinasema kwamba Jackie yupo kwake.
Aha.
Yaani hapa tunatafuta, lakini sina uhakika kwamba hizo taarifa ni za kweli yupo kwa Alex. Ila naomba hapo uende kwa Alex ukaangalie nyumbani. Kama kweli yupo kwake itakuwa afadhali. Yaani tumechoka. Yaani tumechoka. Tumemtafuta dada yake, yani siku tatu hizi sijamuona kumtafuta. Yaani anatafuta naenda mbali na sisi tunatafuta humu. Kama angekuwa amefariki tujue hata moja. Kama yupo hai tujue moja.
Aha, bila shaka ondoa hofu.
Basi rudi, kimbia kafike sasa.
Ah, sawa bila shaka.
Yaani kimbia, ukifika endapo utakuta taarifa labda za kweli au sio za kweli, utatupigia simu. Tutakuwa huku mitaa ya huku chini. Naomba kimbia sana. Bila shaka kimbia. Kimbia sana yani.
Haya, usihofu, mara moja nafika hapo.
Chovu unatafuta yani mtu hapa nimtafute Ima. Tushuke chini huku. Sababu hivi hivi tu napitia wakati mgumu sana.
Oh, na, na. Oh. Ingekuwa usafiri mimi ningeshuka mbali, iendako mimi sina nauli na shangaa, niendako ni mbali, napambana hapa baridi kali. Oh, na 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 na. Ndoa ya dunia.
Hii imekuwa too much. Sijui nielekee huku, sijui huku. Ngoja niende. Jamani, bana sasa. Kwa kabisa. Ah, asia ndugu vipi?
Salama, habari?
Asia pole na kazi.
Asante bana. Salama ndugu, karibu.
Ah, asante kakangu. Sasa namtafuta ndugu yangu Jackie, shemeji yangu. Je, umemwona hapo sehemu?
Pana siku kadhaa sijaonana naye.
Ah, toba.
Kwani imekuwaje?
Sasa bwana fundi, kuna matatizo yametokea kadha wa kadha. Lakini kila ninavyomtafuta, kila kunapokucha afadhali ya jana. Sio shemeji yangu nini kimempata? Yuko hai au amekufa? Kwa maana nimetafuta mpaka imekuwa too much.
Pole sana ndugu yangu. Kwani kitu gani kimemkuta hasa?
Du. Ni story ndefu kidogo. Acha niendelee kumtafuta, nikimpata ndipo nitakuja kukusimulia. Lakini kwa sasa hata muda ya kuanza kusimulia sina ndugu yangu.
Pole sana.
Nimechoka ise.
Basi poa, kila la heri.
Nashukuru bwana fundi. Ukimwona ndugu yangu usikose kunitaarifu.
Takujulisha ndugu yangu. Pole sana.
Maana hali sio poa.
Pole sana.
Nashukuru kaka.
Basi utakia kila la heri. Haya, poa poa.
Asante ndugu yangu. Nashukuru.
Ah, fresh.
Oh, na, na. Oh. Ingekuwa usafiri mimi ningeshuka mbali, iendako mimi sina nauli na shangaa, niendako ni mbali, napambana hapa baridi kali. Oh, na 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 na. Ndoa ya dunia. Ndoa ya dunia.
Mchungaji.
Soweto nani kamanda.
Ima. Ah! Hey, hey. Nimechoka waya.
Mchungaji.
Ah. Hey, nimechoka waya.
Sasa
Ani.
Tafika mwisho,
Na wakati tunapoendelea kumtafuta huyu
kila kitu kina mwisho.
Andrea atafika kwa
Oh.
mtuma Andrea afike kwa Alex.
Hii ndoa ya vituko, umbea, uchawi, ndoa ya dunia.
Sababu kuna tetesi, sababu nasikia tu kuna tetesi za chini chini kwamba sasa kuna tetesi za chini chini kwamba Jackie yupo kwa Alex, ila sio za uhakika. Nimemtuma Andrea saa hizi ameenda, tutamwangalia Andrea atakachorudi nacho ndo tutakachokipata. Yaani nimemtuma Andrea ameenda kwa Alex saa hizi, atakachorudi nacho ndo tutakachokipokea. Kama sio ya kweli ya maneno, kama ni ya kweli, yani tusichoke kutafuta. Kwanza saa hizi unataka unafikiri tuende wapi saa hizi? Maana dada yake Shasta yani ni kama amechoka. Ametafuta amechoka. Hadi saa hizi nikimwambia twende utafuta Jack anasema atakuwa amefariki, na sasa nikimwambia mmezika wapi ndo shida. Wanaga hata kumuita tu kwamba twende utafuta, namuona amechoka, amechoka.
Mchungaji, yaani aheri wewe ulikuwa unajipongeza hata na energy. Lakini mimi hata ungenipa soda, ungenipa maji, hakuna kinachopita kwenye mwili wangu. Na kama dadake anaamua kutuzilia, yawezekana sio ndugu wa damu.
Hajatuzilia, naendelea kutafuta pengine naye kwa njia yake nyingine. Ndio maana hapa ndo watu wengi imani waga zinapungua. Ndio maana nalazimika nijitahidi kutafuta. Ngoja tuangalie kufika saa ngapi huyu niliyemtuma Andrea akifika kule majibu atakayotuletea yani.
Mchungaji, haijakaa sawa kabisa ni kwenye maisha yangu, mpaka najilaumu. Sijajua dadake ananiwazia nini.
Tufanye hivi. Jinsi tunavyoendelea kumtafuta Mungu atatuonyesha njia halisi. Labda tuangalie itakavyokuwa.
Mchungaji, nimechoka mchungaji.
Da. Unakaa tena? Ila
Mchungaji, nimechoka. Choka mchungaji. Leo ungekuwa unajua ninayoyapitia, singekuwa nazungumza kiwepesi hivyo.
sasa ima ukiona uchungu umezidi, hata mwanamke ukiona uchungu umemzidi jua anakaribia kujifungua. Hebu twende tu, inuka bwana, twende watu wasije katukuta hata
Usafiri mimi ningeshuka mbali, iendako mimi sina nauli na shangaa, niendako ni mbali, napambana hapa baridi kali.
yani.
Oh, na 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 na. Ndoa ya dunia, ndoa ya dunia, ndoa ya dunia yatafika mwisho. Ona, kila kitu kina mwisho. Oh, yatafika mwisho, kila kitu kina mwisho. Oh, yatafika ndoa ya vituko, umbea, uchawi, ndoa ya dunia.
Ah, Riziki.
Endelea.
Yeah.
Yeah. Vipi ndugu yangu?
Ah, safi, habari za kazi?
Ah, nzuri bana, kwema?
Unaendelea kuja huko nyumbani?
Ah, fresh tu ndugu yangu.
Wazima kina Jomba huko ba mdogo.
Ah, wazima kabisa.
Riziki. Hii safari naenda ni kwa Alex.
Kwa Alex?
Inasemekana Jackie yupo huko.
Eh.
Nimeagizwa na mchungaji.
Tena. Ni kweli unavyoniona hivi sasa hivi ndo nimetoka kwa Alex pale. Yaani Jack amepigwa sana.
Jackie kapigwa. Kwani ilikuweje?
Mimi sijui ile jamaa anaonekana kwamba amepigwa sana. Sawa? Yaani amepigwa sana, yani ameumia ile jamaa, hajielewi na anaonekana akili yake kabisa mpaka imeruka.
Nani aliyefanya hilo tukio? Lakini nashukuru. Ngoja nifike kwa mchungaji. Nimpe taarifa.
Sawa, lakini sasa naomba iwe siri yako mimi na mchungaji. Sawa? Maana ile swala ni zito sana ndugu yangu.
Basi sawa ndugu yangu, kwa hapa haina haja tena ya kwenda kwa Alex. Ngoja hivi nifike kwa mchungaji.
Hamna shida, bado mapema sana, tutazidi kuonana ndugu yangu, lakini unaomba uzingatie kwa haya niliyokuambia, iwe siri yangu wewe na mchungaji.
Sawa. Ondoa. Basi ondoa shaka ndugu yangu.
Sawa bwana.
Ondoa shaka.
Oh, ingekuwa usafiri mimi ningeshuka mbali, iendako mimi sina nauli na shangaa, niendako ni mbali, napambana hapa baridi kali. Oh, na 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 na. Ndoa ya dunia, ndoa ya dunia, ndoa ya dunia yatafika mwisho. Ona, kila kitu kina mwisho. Oh, yatafika mwisho.
Shasta! Shasta! Dada Shasta! Dada Shasta! Sasa mchungaji, huyu dada yake na Jaki nimekuta nakimbia kimbia sijui.
Oh, ingekuwa usafiri mimi ningeshuka mbali, iendako mimi sina nauli na shangaa, niendako ni mbali, napambana hapa baridi kali.